Tombombo, Tonunu ndo wanambea tunavyosalimiana hivyo, na limemalizika zoezi la kunywa supu hapa katika chuo cha TAA, lakini tumefanya jogging tangu asubuhi, kilomita 6 kwenda 6 kurudi zimemalizika, lakini siku haijaisha, haiwezi kuisha kama hatujaambiwa inaishaje. Semaji ALLY Kamwe anatuambia siku ya leo tutamaliza vipi, kwa sababu ametuambia pale baada ya kunywa supu tukimaliza tukaoge. Tukaoge kwa nini? Sikiliza kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha. Mimi ni Alwatan ALLY Kamwe.
Niambie mwanangu.
Kwema?
Kama kawa vipi?
Huku umeshika simu?
Shika simu kaka.
Ah, okay.
Hiyo sina nguo yenye mfuko leo.
Tangu asubuhi umetembea na kibukta.
Bukta. Tunasema Mbeya kuna baridi, wananijua mimi?
Wanakujua? Kwema?
Mimi ndo kiboko hizo baridi hizo.
Kiboko habari za Mbeya.
Pambana nazo hapa. Bana.
Kuna wimbo ulikuwa ukiimbwa pale. Nalinga kamze mpili Yanga ina watu.
Yanga ina watu. Mbona anajua sana.
Anajua sana yule mtu.
Nishamwambia anakuja Dar es Salaam yule.
Atakuja da?
Anakuja Dar es Salaam. Mechi yetu na Belouizdad tutakuwa nayo mwanaume. Hatari kweli kweli.
Inshallah.
Anajua vibaya mno. Bana. Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana wanachama, mashabiki wa Young Africans hapa Mbeya. Siku imeanza leo wakishindo kweli kweli. Tumeiteka Mbeya yote. Imekuwa story ni Yanga, story ni Yanga, Mbeya ni kijani na njano. Tumeamka asubuhi, tumekimbia, tumekwenda mpaka hospitali, tumetoa msaada, tumefanya usafi pale. Tumerudi hapa, tufanya mawili makubwa hapa. Namba moja, usajili wa wanachama umefanyika hapa, lakini namba mbili, tumeendesha zoezi la dua kwa ajili ya wanachama wenzetu, mashabiki wenzetu wa Yanga ambao wametangulia mbele za haki. Tumemaliza hilo, tukafanya sadaka kidogo ya supu, tumekunywa supu kama kawaida yetu. Baada ya hapa ni mwaruhusu wana Yanga sasa waende wakaoge. Leo hakuna kulala. Ni mwaruhusu waende wakaoge, wapendeze. Jioni jezi yako ya kijani, jezi yako ya njano, tunakutana pale City Pub. Ni eneo kubwa kabisa, nataka tukalijaze kijani na njano pale, kuwe na vibe la kutosha pale, tushangilie. Na itakapofika usiku tunataka tuifanye Mbeya leo iwe kama New York hivi.
Usiku mwingi ale, usiku wa saa ngapi?
Usiku wa saa 6 leo. Yaani Mbeya itakuwa kama New York hivi. Taigeuza itakuwa kama New York, kwa na balaa kubwa sana.
Mbeya itakuwa kama New York. Si wanajiita Green City? Sisi walibadilisha linakuwa New York City.
New York, yani patakuwa balaa sana, fanya balaa kubwa sana leo hapa, watu wataenjoy mno. Tukio leo ambayo itaacha historia, yani 100% na uhakika. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tukapumzike, baadaye kila mshabiki wa Yanga, kila mwananchi ambaye yuko Mbeya asogee pale City Mall. Kuna surprise nyingi zinakwenda kufanyika pale.
Kama yupo mkoa mwingine achukue ndege leo jioni, si bado sasa, si bado.
Wameanza kuingia wana Yanga, wengi waliniambia wanakuja nje ya mabasi, wataingia kuanzia saa 10. Kwa hiyo nimeona wameanza kuingia mabasi yao hapa na naamini inshallah wengi wataingia zaidi usiku. Na nimwambia leo ukishaingia Mbeya usilipe hoteli. Utajitia hasara tu.
Tutakesha sisi City Pub.
Sisi tunakesha leo. Yaani tukimaliza kushaingia, mwambie dereva mizigo yetu kwenye gari, sisi tunakwenda kwenye mkesha. Kwa hiyo mwana Yanga unayekuja Mbeya, usijisumbue kupoteza hela yako ukalipia sijui lodge sijui nini. Mizigo acha kwenye gari, mimi nakwenda City Pub kwenda kupari na wana Yanga. Tuna sherehe kubwa na tunaamka asubuhi, tunapiga mswaki, soko ile tiketi tunaingia ndani.
Imeisha. Kila la heri mwanangu.
Imeisha hiyo mwanangu.
Bwana, endelea kufuatilia Yanga TV. Naitwa Lwatan, anaitwa William Hezron, yupo nyuma ya kamera. Kwa heri.